Wiki moja baada ya muungano wa maafisa wa kliniki kupeleka barua kwa Wizara ya Afya na waajiri wao kuhusu hali duni kazini na kukosa majibu waliyotarajia, muungano huo umeamua kuchukua hatua nyingine.
But we are not going to commit suicide. Now that we are giving a strike of 14 days, if they are going to run to court, we shall suspend the strike. But once we suspend that strike, we are going to invoke the Occupational Safety and Health Act to ensure that we are out of the workplaces until the environment is safe for us to be able to work in.
Hii ni baada ya afisa mmoja wa kliniki Daktari David Makori kufariki usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya Oasis mjini Kisii. Marehemu ambaye alikuwa na umri wa miaka 58 alikuwa akifanya kazi katika hospitali ya rufaa ya Kisii.
Almost all health workers who have succumbed to the COVID-19 belong to the vulnerable groups. These deaths would have been avoided had the government heeded to our advisories and those of the WHO to exempt these categories from active duty.
What is just so wrong with this government? Because we have so many health workers out there who are not employed, but we are struggling because there are not enough health workers.
Wanasisitiza kuwa hali imekuwa mbovu zaidi, kwani kando na kukosa magwanda ya kibinafsi ya kujikinga na virusi vya korona, wengi wao hawajalipwa mishahara wala kupewa marupurupu wanayopewa wahudumu wengine wa afya kwa kuwahudumia wagonjwa wa COVID-19. Na huku maambukizi ya COVID-19 yakiongezeka, watu 63 wamelazwa katika vyumba vya wagonjwa mahututi, huku wengine 76 wakilazwa kwenye wodi za kawaida, ila wakihitaji msaada wa oksijeni kupumua. Watu 968 wameambukizwa ugonjwa huo ndani ya saa 24 na kufikisha idadi yao kuwa watu 77,372. Aidha, wagonjwa 14 wa COVID-19 wamefariki ndani ya muda wa saa 24. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.